Kiambu wakiwa hapa kama mashemeji yangu, tuwinde chui, tuhakikishe umeendelea na hatamu yako ya pili, ili hii barabara dual carriage ifike mpaka Nyeri town. Niguo andũ aitũ ndacoka kũrĩa Gĩkũyũ ngeithanie njĩre njamba cia gwitũ gũkũ ahiki nĩ ega na thengio nĩ kũhe mũtumia mwaheire mũtumia wa goro ũndoraga wega na akanderera twana wega, nawapenda sana.
Tumekubaliana hii barabara itoke hapa iende Nyeri town, si ndio? Dual carriageway iende Nyeri town, iende mpaka Chaka, si ndio? Tumekubaliana iende huko, lakini hii barabara mmesikia pia nimetangaza kuanzia mwaka ujao tunatoa hii barabara tunapeleka mpaka Isiolo. Nyie mnanielewa? Tunapeleka mpaka wapi? Alafu kutoka Makutano pale pia tunapeleka hiyo barabara mpaka Maua. Tunapeleka dual carriageway inaingia Embu, inaingia Meru, inaingia mpaka Maua, ili tuweze kufungua hii sehemu yote kuwe na barabara ya kutosha. Watu wa Nyeri tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tutatembea pamoja? Niko na PS wangu Bwana Alex Wachira, mpigeni makofi. Huyu muungwana anafanya kazi ama hafanyi kazi? Si huyu muungwana anafanya kazi ya stima? Niko na PS wangu mama wa ng'ombe, ni wa hapa nyumbani, mpigeni makofi. Niko na PS wangu mama Muthoni, Mary Muthoni wa SHA, mpigeni makofi. Niko na Elijah Mwangi, huyu ni PS wangu wa mambo ya sports, ndiye ananisaidia sasa kujenga ile stadium ya Ruringu. Sawa sawa. Niko hapo na Madam Karugu ambaye alikuwa deputy governor wenu, sasa ananifanyia kazi kule kwa mambo ya East African Community. Niko na PS wangu wa defense Bwana Mariro, ni mtu anatoka hapa Laikipia. Niko na PS wangu Bwana Kilemi, anatoka hapa Meru, ni mtu ya MSME na cooperatives. Niko na PS wangu wa vijana anaitwa Fikirini Jacobs, anatoka Kilifi, lakini anasimamia vijana wote wa Kenya, mpigeni makofi. Niko na PS wangu wa mambo ya hii barabara, huyu ni injinia mkubwa sana, anaitwa PS Mbogwa, ndiye ananisaidia kufanya hii kazi ya barabara. Na niko na mrembo wenu hapa, bibi wenu wa hapa anaitwa Betty Esawa, si ndio? Na niko na deputy governor wetu wa Murang'a, mpigeni makofi huyo kijana, ni kijana shupavu sana. Na niko na Moses Kuria, nyinyi mnajua Moses Kuria? Huyo muungwana anaitwa Moses Kuria hapo. Sawa? Watu wa Nyeri tumekubaliana? Mimi nasema asanteni sana, mimi nawapenda, nawatakia heri, tuihamwe, Mwathani amurathime.
Bado Soma ndio alinichanganya, lakini vile nilimfukuza sasa nimechanuka, nimetafuta wataalamu, nimepanga vizuri, watu ya Juja, watu ya Kimbo. Mimi namwambia ile maneno nimepanga yenu, wachana na mambo ya bottom up, wachana na bodaboda, wachana na mama mboga, wachana na mambo ya shule, wachana na kila kitu. Mimi nimepanga, mkinichagua miaka ingine 5, nitatengeneza Juja na Gatundu ikuwe kama Singapore. Mchekelee. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Huyu Kasongo tutafukuza yeye. Na mimi tutaketi chini Matiang'i na Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Okiya Omtatah na Riggy G, tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo. Harambee! Harambee! Wakiamua ni Riggy G, nitakimbiza hii Riggy G, mtaniunga mkono?
Wangapi wataniunga mkono? Wangapi? Na wacha niseme mimi nikipata nafasi nikuwe rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya, kazi kurudisha dignity. Hiyo hii maneno ya housing nitatupilia mbali. Hiyo manyumba yote nipatie county government, wakuwe wakikodisha, warudishie watu pesa yao. Tumekubaliana. Kazi ya nitarudisha masomo ya primary school ya day secondary school tulipewa na Uhuru Kenyatta, na wale askari wote waliua watoto wetu wote watakamatwa na waende kotini. Tumekubaliana. Hii kazi naweza ama siwezi? Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara, ndio ananitumia wakora ya kunipiga. Lakini nyinyi vijana sasa munikinge. Mtanikinga vijana? Mukisikia Riggy G anakuja pahali mnajipanga. Hiyo wakora akija mnawatoa haraka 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 haraka. Na mimi nimeshukuru kwa watu ya Gatundu. Watu ya Gatundu walishika hiyo wakora, wakawanyang'anya miti ya jembe, wakawachapa na hiyo miti ya jembe. Akina mama walitoka na mapanga wakafukuza hawa. Kwa sababu kama Kasongo anataka kutuhangaisha, lazima tujikinge sasa. Katiguo. Twegitira kato tikwegitira. Vijana mutanikinga? Mutanikinga? Na mimi nikwambie Kasongo, usinitishe mimi. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Wewe umeenda Nyeri, hakuna mtu unauliza wewe. Uende udanganye watu ya Nyeri urudi. Wewe siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kuja hapa mlimani. Alikukubalia miaka 5 ukakuja hapa kutafuta kura. Mbona wewe unanisumbua nikija hapa kuongea na watu wangu, unanitumia mikora na polisi kunipiga? Ashindwe. Akwende. Wangapi nasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Na nyinyi polisi tafadhali, nyinyi ni ndugu zetu. Hata nyinyi mnaumia, mmekatwa pesa yenu yote. Mabibi zenu wakienda kujifungua wako na shida. Hata hao polisi, mimi nikiingia nitawaongezea mshahara. Nitachunga mambo yao. Kwa hivyo nyinyi polisi mkiambiwa mnitupie tear gas, mnatupa opposite direction.
Posted to this school. Shukuru DMM. Asante sana mheshimiwa kwa kunikumbusha ya kwamba hii mashule inahitaji.